Naomba tuweke sawa kwa wale ambao wana interest za madini. Tutaenda kuangalia wale wote ambao wamehozi maeneo, vitalu vya kuchimba madini na nini, ambao they are not doing anything, they are speculating. Tutawanyang'anya vyote, tutatangaza tena upya, tutafanya auction, watu waje kwa ajili ya investors. Kuna watu wamemiliki viwanja 5 10 years. Tunapishana nao humu barabarani, wanatafuta watu wa kuwekeza. Yeye tumempa kiwanja for $1,000, anataka aviuze for $5 million. Na nyuma yake kuna watendaji wa serikali humo humo, watu wa madini na kadhalika na nini. Nendeni mkatutafutie viwanja tuje tuvitangaze hapa.
Ni hili ni ombi tu kwamba moja ya kivutio kikubwa sana kwenye uwekezaji ni uwepo wa ardhi iliyopimwa. Kwa ni waombe wakurugenzi wa halmashauri bone wawekeze kwenye upimaji wa ardhi. Ardhi iliyopimwa ni mtaji wa halmashauri, ni rahisi kupata wawekezaji na tunakuwa tumekwepa ile migogoro.
Hili ni jambo kubwa kwa sababu anatekeleza mambo yafuatayo. Ya kwanza, anakuja karibu kutafsiri yale mambo tuliyokuwa tunapata shida nayo siku zote ya tafsiri sahihi ya sheria, kanuni pamoja na sera. Haya yamekuwa yakitupa shida kwa sababu tulikuwa tunazungumza kwa umbali, lakini tunawaleta watu wanakuwa karibu. Kwa hiyo mambo mengi yanaweza yakazungumzwa kwa urahisi na tafsiri yake ikatolewa kwa njia nyepesi na ya kirafiki.
Sasa sisi kama kiunganishi, kwa kuwa fursa sasa tumeshaambiwa, sisi kama kituo tunaweza kusajili wale wawekezaji wote ambao wanataka kuwekeza hapa Morogoro. Kwa hiyo kama kituo tunatoa cheti cha vivutio, inaitwa Certificate of Incentive. Kwa kuwa na cheti chetu cha uwekezaji chini ya TIC, mwekezaji ananufaika na faida mbalimbali za kikodi na zisizo za kikodi. Kama ambavyo mnafahamu, sisi kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania tuna huduma ya mahala pamoja. Taasisi za serikali 13 ziko chini ya dirisha moja, ambapo mwekezaji anapata huduma hizi zote chini ya dirisha moja.
Sasa ni wawekezaji wa mkoa wa Morogoro. Tumenunua tangia mwaka jana eneo la ekari 54 na lengo ni kujenga viwanda viwili vikubwa. Kiwanda cha uzalishaji wa viuatilifu vya kilimo kwa maana ya pembejeo. Baada ya kuingiza sasa viuatilifu kutoka nje ya nchi, tumekusudia kuanzia mwaka huu tuanze kuzalisha viuatilifu hivyo vya kilimo hapa nchini.